Ciana kwanyu nĩ kũmani tũmenyane arabu ngũrekererie ũthiĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mũnogu.
Niĩ njĩtagwo Sami.
Ta reharehe maiki he kanua.
Ĩĩ, njĩtagwo Sami. Samuel Kariuki.
Rĩrĩa wahĩrwo nĩ mamu tiga rĩu ũrĩa ũkire na meri rĩa kũhenio.
Ĩĩ, Kariuki.
Niĩ ndakora njĩtagwo Gĩtonga.
Ĩĩ, niĩ nani njĩtagwo Kariuki.
Nĩ wĩtagwo Kariuki.
Ĩĩ.
Nĩ ũrĩa mũthũngũ ekire Kariuki. Unajua mzungu alifanyaje?
Eh.
Alikuja na picha ya Mungu mzungu na malaika wazungu na Yesu mzungu na shetani ni mweusi kama mimi na pembe mbili na mkia.
Aha. Eh. Eh. Eh.
Ushaiona picha kama hiyo?
Eh, nimeona.
Alafu sisi kuona huyu ni mzungu na amekuja na familia, tukaona huyu ni familia ya Mungu, tukafikiri mzungu ni familia ya Mungu.
Eh. Ya Mungu.
Kumbe mzungu hana dini, mzungu hakuna mtume wa Mungu alituma hata mzungu.
Eh.
Sasa mzungu anachukua maji anatuambia, "I baptize you in the name of the Lord and the Father, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit."
Ndio.
Mũthũngũ agũitĩrĩria maĩ rĩ, agakũruta ndini-inĩ ya Ngai, agakũingĩria ndini-inĩ yake, agakũhe rĩtwa rĩa gĩthũngũ.
Eh. Aha. Eh.
Mzungu anakumwagilia maji, ati anakubatiza, anakutoa kwa dini ya Mungu, dini ya maumbile, anakuingiza dini yake na anakupatia jina ya kizungu.
Aha. Eh. Aha. Eh. Eh, Sami.
Kuna mzungu anaitwa Kariuki, kuna mzungu anaitwa Maina.
Hakuna. Hakuna.
Kwa nini hawakuchukua majina yetu wakatuletea yao, na majina mengine ni matusi?
Mm.
Unajua kama Richard, Richard si ni mchuzi kafiri, githĩ ti njagathi.
Eh. Eh, ni jagazi.
Haya, Dickson, unajua maana ya Dickson?
Hapana.
Siwezi kukwambia hapa, kuna watoto bado.
Eh.
Majina mengi ya wazungu ni matusi, unaona?
Eh. Ndio.
Lakini majina ya Wakikuyu Kariuki, Gitonga, Ngugi wa Thiong'o, Kimani wa Njoroge, Kamau wa Kang'ethe,
Ndio.
Uhuru wa Kenyatta, gũtirĩ marĩtwa ma gĩthũngũ.
Eh. Nĩ ma.
Tũtiarĩ na marĩtwa ma gĩthũngũ.
Eh.
Mm-mm.
Koech na nani? Nasema jina za Kikale pia.
Unaona? Na sio Wakikuyu peke yao, kabila zote za Kenya.
Eh. Ehe.
Ukienda kwa Mjaluo anakwambia Nyasaye achiel kende, Ngai ni ũmwe.
Eh. Eh.
Ukienda kwa Mluya kwa kina Weta anakwambia Nyasaye omrara.
Eh.
Ukienda kwa Masai anakwambia Engai na abo.
Ndio.
Ukienda kwa Mumero anakwambia Murungu omwe murume, Murungu ni omwe.
Ndio. Eh.
Ukienda kwa Wagiriama wanakwambia Murungu mwenga.
Ehe.
Unaona?
Eh.
Mũgĩkũyũ arakora Ngai ni ũmwe. Katiguo.
Ndio.
Sasa wakati wazungu ndio walikuja kututoa katika dini ya Mungu. Hebu kidogo 30 30 Qurani.
Ehe.
Hebu tusome Qurani kidogo alafu uende. Nikuachilie uende.
30:30 Qur'an nasema bismillah.
Inaitwa Suratu Rum aya 30. Hebu sikiza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Eh. Eh. Hebu mbe Kariuki maiki. Umesikia maneno ya Qurani?
Ndio.
Ila Qurani uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, kwa sababu kuna dini zingine sio za sawa sawa.
Eh. Si sawa sawa.
Hebu Kariuki nikuulize,
Eh.
mwanamke amevaa jeans na amevaa shati, amekataa mavazi yake na anaenda kanisani, hiyo maombi Mungu atakubali?
Aha. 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 Eh. Hakuna. Haya.
Mungu anasema elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Ndio.
Haya, twende. Ndilo nini?
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Eh. Eh. Hebu mpe. Kwa hivyo unaambiwa uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Ndio.
Hiyo dini iliyo sawasawa ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliumbia watu.
Aha. Eh.
Haya, dini gani hiyo mpe?
yaani dini hii ya Kiislamu.
Eh. Eh. Ni dini gani Kariuki?
Islamu.
Kwa hivyo kila mtu akizaliwa anazaliwa ni Muislamu, na ndio unaona kila mwanadamu akizaliwa anatanguliza na kichwa, tena kichwa anatangulia ameinama, anakuja kumwabudu Mungu duniani.
Aha. Eh. Eh. Aha.
Mungu awapeleke safari njema inshallah. Ndugu zetu wao wanatoka mbali, wanatoka Kakuma.
Amen.
Unaona? Eh?
Eh.
Mungu alituumba na maumbile ya nini?
Eh.
Ukisikia njaa wewe unaweza tuma mtoto wako akakulia tu ushibe wewe cheuka tu uko busy.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Ukisikia kwenda haja unaweza ambia wife wewe kimbia uniendee haja, mimi hapa niko busy.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na ukisikia usingizi utaambia mtoto lala, mimi ni
Mwenyewe uende ukalale.
inaitwa submission to the will of God.
Eh.
Kwa yani kusilimu ni kusalimu amri, ni gutherenda mani, ni gutherenda.
Nĩguo.
Ngai agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkagĩe na ngai ingĩ tiganie, ũkoiga nĩguo.
Eh.
Ndũkagĩe na ngai ingĩ tiganie.
Ehe.
Ngai nĩ ũ?
Nĩ ũmwe.
Magoka magĩtwĩra atĩ kwĩ Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho.
Eh.
Tũgwĩtĩkia Ngai kana tũkometĩkia ũ?
No twĩtĩkirie Ngai.
Aya, hebu kidogo. Kutoka 21.
Ombe maiki kwanza. Kariuki, unaweza kuwa na swali ya kuuliza, labda ushai kujua, labda Waislamu sijui. Unajua walioleta hiyo dini ya kupinga dini ya Mungu walikuja wakatia chuki.
Aha. Eh.
Waislamu magaidi, Waislamu sijui dini ya Woria, Waislamu ni dini ya Dhweri, Waislamu sijui nini.
Eh. Eh.
Yaani kugeria kumĩhaka gĩko yonekane ti dini njega, ate yao nĩyo njega.
Sawa. Eh. Eh. Eh.
Na hakuna mnabii wa Mungu alikuwa mzungu, hakuna.
Aha. Hakuna.
Dini ya Mungu haijatoka kwa wazungu.
Eh.
Ukitaka kujua ukweli wa dini ya Mungu, unaenda hapa kwa Waarabu na Waisraeli.
Aha.
Wote wametoka kwa mgongo wa Nabii Ibrahimu.
Eh.
Nabii Ibrahimu ndiye amezaa manabii wote, wanasikia manabii wote mpaka Yesu mwana wa Mariam.
Eh.
Sasa hebu achana kutoka. Mimi nilikuwa nataka hebu mwachie maiki. Leo mutheri magoka maitũ tene rĩ maroraga Kĩrĩnyaga makoiga thai thathaiya Ngai thai, magathathaiya Ngai ũmwe, magathĩnja, makahoya Ngai.
Eh. Eh. Aha. Eh. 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 Eh.
Githĩ mbura ndĩauraga?
Nĩ mbura nĩyauraga.
Koguo Ngai nĩaiguaga mahoya mao, na marĩ na atumia aingĩ, marĩ na ciana nyingĩ.
Eh. Eh. Ĩni.
Rũrĩrĩ atĩ ũikare na mũtumia ũmwe ta nyũkwa ĩ, na ũkorwo mipango ya kando, ati ukorwo ati una mipango ya kando.
Eh. Eh. Eh.
Unajua ukiwa na bibi moja ni hatari.
Aha.
Akienda maternity na wewe unaenda karaoke.
Eh.
Akiumwa na kichwa na wewe unaumwa.
Aha.
Lakini mababu zetu walikuwa na wake wengi, walizaa watoto wa halali, walikuwa naomba Mungu na Mungu anajibu maombi yao.
Eh. Ndio.
Wanawake wa Kikuyu, msichana Mkikuyu zamani angezalia kwao nyumbani kama hajaolewa.
Hapana, hapana.
Na leo marahũra nginya atandatũ wa Mũbaruhia, wa Mũjaruo, wa Mũthweri, ke ciana aciaraga agĩtwaragĩra nyina gĩcagi, araciara agatwarĩra nyina.
Ah, wengi. Ĩni. Eh. Ĩni na akarĩkia gũciara.
Na nĩ agũrĩte kamũrĩ kamũici agatwarĩra nyina, akamũrĩnjĩcĩra laini ya M-Pesa ya gũtũmaga mbeca cia ciana.
Eh. Eh.
Ciana nyina nĩ ũmwe no itihanaine, ũyũ nĩ wa Gĩtonga, ũyũ nĩ wa Kariũki, ũyũ nĩ wa Njogu, ũyũ nĩ wa Wembe, na nĩ ũtharia, na Ngai nĩ aregete ũtharia, ciana cia ũtharia.
Eh. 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 Nĩma. Eh.
Ndĩrenda kuonia tu kitu kidogo. Hebu 23. 23 nisomee 2 Kutoka kama sijakosea.
23:2 inasema hivi:
Mwanamke anazaa mtoto na yeye hajaolewa na anachukua mtoto kumpeleka kanisani akabatizwe. Hebu sikia inasemaje?
usiandamane na mkutano 23:2.
20 na ngapi? Hebu angalia ni Walawi, hebu angalia Walawi. Ama ni hebu ni 20 na ngapi? Hebu angalia hapo baba. Ali. Hebu kwanza angalia hapo hapo 21.
21.
Hapo hapo umetoka.
Kutoka
Pastor, habari zenu? Ũhoro wanyu? Mũtigoke twarie ũhoro wa Ngai haha. O mwĩ thabarĩ, thiĩ thabarĩ njega. Na mũcoke ndini-inĩ ya Ngai, dini ya Ũithĩramu, dini ya Mũgĩkũyũ, ya gũthathaiya Ngai wa Kĩrĩnyaga, tũtigane na Ngai cia thũngũ. Inasemaje 21:2?
21:2 Kutoka inasema,
Hebu enda Walawi, wajana kutoka ekipi ya Walawi, hebu enda Walawi. Na ni 23:2 Walawi, hebu angalia.
kitabu cha Walawi 23 kuanzia 2
Inasemaje?
inasema hivi: nena na wana wa Israeli na kuambia sikukuu za
23. Hiyo andiko limenitoka. Inasema mtoto wa zinaa asiingie patakatifu mpaka kizazi chake cha 10. Wachana nayo, mpe Kariuki maiki. Taitafuta. Kariuki, uko na swali ya kuuliza Waislamu?
Hapana, sina swali.
Waislamu naenda chona maji, Waislamu hamuli nguruwe, Waislamu mnaoa wake wengi.
ni kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Ni Taurati.
Mwana wa haramu.
Unajua ni kwa nini Ali?
Naam.
Mimi nishajua hiyo. Unajua saa nyingine uzee inanitoka. Kumbe
Inasema mwana wa haramu
Hebu mpe. Mwana wa nini? Mwana wa?
Mwana wa haramu.
Unajua mtoto wa haramu ni nani?
Mtoto wa haramu ni mwenye amezaliwa nje ya ndoa.
Ni wanaitwa watoto wa skudi.
Eh.
We Kariuki, unaenda skudi, mwanamke kumbe umempea mimba na we hujui.
Ndio. Ndio.
Yeye mwenyewe hata hajui baba ya mtoto ni nani.
Eh.
Kijana mtoto akiuliza mama, babangu ni nani?
Ehe.
Anakuambia babako aligongwa na turela hali ya pale pipeline.
Eh.
Kumbe uko hapo unatafuta riziki sababu hatajui. Kwa hivyo nasema mtoto wa haramu asifanyeje?
Inasema mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana hata kizazi cha 10 na.
Mpaka mpe.
Unaona maandiko ya Mungu?
Ndio.
Tunakuta walioleta hii dini hii watu wameshinda leo, wakagawa kitabu cha Mungu. Hii ni agano la kale, hatulitaki.
Aha. Eh.
Hawataki sheria za Mungu, wanataka zao zile wametengeneza.
Eh. Aha.
Ate ukae na mke mmoja, wengine wote uachie pasta, ama ukae na mke mmoja na uko na mipango ya kando, na mpango wa kando ni zinaa.
Eh. Ndio.
Na Mungu amekuruhusu uwe na wake wangapi?
Wanne.
Embu 4:3 Qur'ani, alafu nikuonyeshe huyo Yesu wa Kristo anafuata ametoka kwa kizazi cha wake wanne. Tuacheni kudanganyana, tuambianeni ukweli. Wewe Kariuki, Mungu ameruhusu uwe na wake wanne. Hebu mpe maiki kitambo ufungue. Unajua ni kwa nini Mungu akachagua wake wanne?
Aha.
Kuna mrefu, kuna mfupi, kuna mnene, kuna mwembamba.
Ndio. Aha.
Hakuna sifa ya tano.
Ndio.
Sasa ile GB, 2 GB, 4 GB, 8 GB, wewe utajichagulia.
Eh. Yote uko naye.
Unacheza home ground, hakuna away game.
Eh.
Haya, soma.
Ine ngapi? 4:3. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndio. Twende.
Bali oweni mnaowapenda katika wanawake.
Unaona? Hebu mpe mic. Unaona Kariuki?
Ndio.
Angalia raha ya Uislamu na Qurani.
Ndio.
Inasema oeni mnaowapenda katika wanawake.
Eh.
Ukipenda 16 GB weka kwa nyumba, Mungu amekuruhusu.
Weka kwenye. Ndio.
Ukipenda 2 GB weka kwa nyumba.
Ndio.
Oeni mnaowapenda katika wanawake.
Ndio.
Ehe, twende. Wangapi?
Nasema basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mnawafanyia insafu wawili
Eh. Ndio. Ehe. Hebu mpe, Mungu anaanza na wake wangapi?
Wawili.
Wewe uko na ngapi?
Moja.
Sasa unaona unaenda kinyume na mpango wa Mungu Kariuki. Haya, twende.
au watatu
Twende soma au watatu.
au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu, basi wewe ni mmoja tu
Ehe, wawili au unaona, hebu mpe.
au wanne.
Mungu amefikisha wangapi?
Wanne.
Hebu angalia raha.
Eh.
Umefika nyumbani, unakuta mke wa kwanza anaumwa, unaingia kwa wa pili.
Aha. Eh. Eh.
Unakuta wa pili anakuambia nimeshughulika leo, nimechoka.
Ndio.
Unaenda kwa namba tatu mgongoni.
Eh.
Ukija kumaliza namba 4, namba 1 ashashikia poa.
Eh. Ashapona.
Lakini kama uko na moja na unataka utafanyaje?
Haki ya Mungu.
Ndio unaenda kwa kina Jeli umejificha kama watu wanakuona.
Haki ya Mungu.
Unaona raha ya Uislamu?
Ndio.
Hata Biblia inasemaje?
Eh.
Hebu nipe Kumbukumbu ya Taurati 21:15 16 kama sijakosea.
21:15 inasema, akiwa mtu yuna wake wawili.
Mpe. Biblia inasema kama mtu ana wake wangapi? Na ni nini?
Wawili.
Niki imani, kwa nini pasta hawasomiagi hilo andiko? Uongeze uwe na wawili.
Eh.
Biblia inasema akiwa mtu ana wake wangapi?
Wawili.
Kwa hivyo mpaka Biblia imeruhusu muwe na wangapi?
Wawili.
Mapasta niyo mamuhenagia mani. Oikare na ũmwe, acio angĩ ũmũtigĩre.
Nĩguo.
Arĩage pole pole atĩ nĩ kondoo. Haya. Wĩna kĩũria gĩa kũũria mani?
Aca ndirĩ na kĩũria gĩa kũũria.
Na rĩu ũngĩrora rĩ, kwaria ma rĩ, githĩ arĩa othe mathiaga kanitha moiga marũmagĩrĩra Jesũ, na Jesũ oimire rũciaro rwa atumia igana.
Eh. Eh. Aha. Ana.
Mwanzo 31.
Eh.
Mwanzo 31. Jamani, hakuna mtu anauza chai hapa atuletee. Hakuna hoteli hapa ya chai atuletee na thermos hivi.
Mwanzo 31 inasema, Mwanzo 31, naye Raheli alipoona ya kuwa amzalii Yakobo mwana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana wa,
Ndio. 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 Wala sivyo nitakufa mimi.
wala sivyo nitakufa mimi.
Ndio.
Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je,
Ehe. Mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuia.
mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake.
Ndio. Hebu mpe. Raheli ameona hazai, akaambia Yakobo, ingia kwa nani?
Eh. Kwa Bilha.
Kwa Bilha.
Eh.
Haya, twende, ilifanyika nini? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, ndugu yetu, Mungu akuhifadhi barabarani inshallah. Ehe.
Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba azae juu ya magoti yangu.
Ehe. Twende.
nami nipate uzao kwa yeye.
Twende.
Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe.
Mpe. Raheli amempa Yakobo Bilha akawa mke wa ngapi?
Wa pili.
Twende.
Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana.
Ndio. Teremka hapo chini, ruka tuende ya tatu.
Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu, naye amesikiliza sauti yangu, akanipa mwana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo akamuita jina lake Dani.
Akamuita Dani. Ndio.
Bilha mjakazi wa Raheli akapata mimba tena,
Sebo jema reko sebo. Bagamachi.
akamzalia Yakobo mwana wa pili.
Mashallah. Mashallah, mashallah sebo.
Akamzalia mwana wa pili.
Ndio.
Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu nikashinda.
Na nde. Twende.
Akamwita jina lake Naftali.
Twende.
Lea alipoona ya kuwa ameacha kuzaa,
Mpe. Hapo kuna Bilha, kuna Zilpa, tunapata kuna Lea.
Aha. Eh. Eh.
Mke wangapi huyo?
Watatu.
Wa Yakobo.
Eh.
Na Yesu ametoka kizazi cha Yakobo.
Aha.
Andũ aya makoragwo na manyũmba moigaga atĩ anga nĩ makanitha-rĩ, nĩ a maheni, matiendaga kwĩra andũ ma, na kwĩ maandĩko ma Bibilia matangĩthoma.
Eh. Aha. Eh.
Na niĩ ngĩũka gũtuĩka mũithĩramu ndatwarĩtwo ngathomere ũpasta nduĩke ndũgamĩrĩre makanitha.
Eh.
Unajua Mkikuyu akiwa na kanisa 10 yako mpaka na helikopta.
Eh. Ni pazuri. Ni pazuri.
Panda mbegu, si ndio?
Eh, panda mbegu. Eh, 310.
Unaona? Sasa nikiwa huko ndio nikajua ukweli uko wapi.
Aha.
Tumepata kuna Bilha, kuna Zilpa na kuna Lea. Twende. Lea alipofanyaje?
Lea akasema, bahati njema, bahati njema, akamwita jina lake Gadi.
Ndio. Twende.
Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana wa pili.
Mpe. Kuna Lea nani? Kuna wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Bilha.
Bilha.
Akakuja Lea, akakuja Zilpa, akakuja Lea.
Eh. Zilpa. Eh.
Na sasa ni nani huyo wanne? Hebu soma tena. Raheli.
Lea akasema
Anaitwa Lea, mpe. Kwa hivyo Yakobo alikuwa na wake wangapi?
Wanne.
Na hapo katika hiyo kizazi cha wake wanne ndio ametokea Yesu ambaye mnaambua ndio mwokozi wenu, lakini hawataki muoe wake wanne.
Eh. Aha. Eh. Eh.
Anakwambia kaa na mmoja kama mamako mzazi, akienda maternity na wewe unaenda, akiumwa na kichwa na wewe unaumwa.
Eh. Eh.
Wanawadanganya ile hali Mungu. Biblia inasema ikiwa mtu ana wake wangapi?
Wawili
Na kwa nini wanakata? Kwa nini hawaso? Kwa nini Kijerumani? Ma atiriri mani. Tutekwaria muno.
Eh.
Uithiramu niyo dini ya mamani na niyo dini yari ya Mũgĩkũyũ.
Never.
Tondũ Kĩrĩnyaga tũkoiga thai thathaiya Ngai thai.
Eh.
Ngai ũmwe. Mũthũngũ agĩtũrehera Ngai wake wa mũthũngũ wĩna mwana.
Eh. Eh. Nĩguo.
Tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Ngai no nene wake wothe.
Eh.
Ngai no akorwo na mwana ta niĩ nawe.
Maheni.
Ngai nĩ arĩ jenda.
Acha ni maheni.
Mungu ako na jenda.
Hakuna.
Na sasa Mungu ana haja ya mtoto ya kupeleka wapi?
Eh.
Hebu sikiza vile Mungu anasema. 216 Qurani ama 1988, alafu tu Kariuki.
19
88 Qurani Suratul Maryam.
kitabu cha Quran 19:88 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ama enda 18:4 Suratul Kahf. Wayunzila alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmi illa liabaihim kablat kalimatan takhruju min afwahihim iyakuluna illa kadhiba.
18 ine inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ine. Kitabu hiki cha Qurani kimekuja kuwaonya kina nani?
Na iwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ndio. Unasikia brother Kariuki, Qurani imekuja kuwaonya, kuwapa warning, kuwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Watoto.
Mpendelee.
Inasema wao hawana elimu juu ya jambo hili.
Ukiona mtu anasema Mungu ana mtoto hana elimu kuhusu jambo la Mwenyezi Mungu. Wao wanafuata yule Mungu mzungu, lakini Mungu aliumba mbingu saba na ardhi saba anasema yeye hana mtoto. We wagithomo ũhoro wanyu. Mutigoke twarie bani ũhoro wa Ngai wa gĩthomo we. Unajua Wakorino ni wazuri. Wakorino wanatoaga viatu wakiingia kanisani.
Brother anasema nataka kuondoka.
Aya mpe maiki. Muthe.
Eh.
Ngwendaga ũtanathiĩ manire, ũtanathiĩ rĩ, ũingĩre ndini-inĩ ya Ngai tondũ ndũĩ ũgakua rĩ.
Eh.
Na nĩtuona Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ke tuthome ĩmwe tu 3:19.
Eh. Aha.
Kitabu cha Qur'an
Inna dina inda Allahi al-Islam.
3:19 inasema bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Angalia brother hapa, inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Nini? Kariuki.
Aha.
Semaje?
Dini ya Uislamu ndio dini ya haki.
Ndio dini ya haki. Sasa unataka kwenda, kwa mfano saa hii unatoka kazini, si ni mwisho wa mwezi tarehe 1 leo, hujalipa nyumba, landlord anakusumbua, school fees unadaiwa, shopping kwa nyumba hakuna, umekuta 100,000 imeanguka chini, utaokota uende nayo ama utaiacha?
Eh. Ndio. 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 Eh. Ai, nitaokota.
Sasa 100,000 na uzima wa milele gani afadhali?
Eh. Afadhali uzima wa milele.
Haya, chukua Uislamu daga nayo na gutuika Muislamu ule nĩ kuga tu nĩndetĩkia na ngoro yakwa na kuga na kanua gakwa Ngai nĩ ũmwe ũtaciaraga na ũtaciaragwo, na nĩndetĩkia na ngoro yakwa Muhammad nĩwe watũmirwo nĩ Ngai kũrĩ andũ othe, ta ũrĩa maandĩko maroiga.
Eh. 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 Niĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩngũka.
Hapo kidogo mzee, naomba salamu. Naomba salamu mzee, tusalimiane. Nitaomba salamu tusalimiane. Lau angekuwa ni gavana ama anaendelea kuita ungekimbia mbio. Mimi nakuitia uzima wa milele. Na gavana angekuita angekupa 1,000, 2,000. Tunaona sasa wanadamu wako hivyo. Nakusikiza.
Ndauga atĩrĩrĩ, na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndigwĩbangĩte nĩngũkinya handũ haha rĩ,
Atirĩrĩ, tigana gũkinya handũ haha.
nĩguo rĩu ndĩrakwĩra.
Ngai nĩ agũthura atũma ũmũthĩ ũmenye ma atĩ ndini yake nĩ ya ũithĩra na ona nginya Jesu ũcio mũtũramwĩragwo Jesu ngĩ ambirwo kĩ arĩ mũithĩramu, ahoyaga aturumithĩtie mũtwe thĩ na aingĩraga mũthigiti,
Ĩĩ, nĩguo nĩ ya Ũithĩramu. Eh. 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 Eh.
ndekĩraga kanjũ sawa sawa.
Aha. Eh.
Koguo ithuĩ tũtingĩkũrathimisha.
Nĩguo. Eh.
Ngai nĩ ũmwe, ndungata ya Ngai, mũreki wa Ngai ũrĩa watũmirwo kũrĩ andũ othe, na nĩwe ũkũũka nĩ wamũrũmĩrĩire nĩ Muhammad.
Eh. Aha. Eh. Eh.
Ũrĩa Waithĩramu makiuga Muhammadu Rasulullah, Muhammad ndungata ya Ngai.
Eh. Ehe.
Sawa sawa.
Eh.
Haya, nimeshukuru sana kwa kuchukua muda wako, umejua mawili matatu inshallah.
Ah, thank you.
Wewe ndo kama kekaini yako utaizia ni ulioka. Sawa sawa. Abubakar, nimejua wewe ni wale. Unaonaje ukiwa Muislamu hilo? Unaonaje ukiwa Muislamu uingie imani ya Ekaina Abo?
Atakuwa
Uko tayari kuwa Muislamu?
kabisa.
Haya, ebu simama hapa. Alafu Tanzania wapi pale Arusha ama Melelani?
Pande Maralal.
Pande ya Maralal. Ah, wewe ni wa huku Kenya.
Eh.
Maralal kuna msikiti. Na kule ukienda Baragoi na Sukuta Marmar kote huko.
Eh. Eh.
Sasa kuwa Muislamu unarudia maneno. Sawa? Na sio unakaaga hapa unafanya kazi hapa mwana kwa nani?
Nafanyaga kazi hapa. Hapa kwa sahi.
Kwa?
Kwa sahi, kwa sahi.
Ni Muislamu.
Eh.
Mwenye unafanyia kazi ni Muislamu.
Eh.
Haya, sawa. Sasa kuwa Muislamu unatamka maneno. Ukishatamka hayo maneno unaingia katika dini ya Uislamu na unaanza kuswali. Kuna msikiti hapa, unaona hii nyumba hii? Hapa hapa imesimama hiyo basi ya Tahamidi, hapa kuna msikiti. Na unaenda na tutakukabidhi watu ambao kwamba watakuelekeza njia, sawa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa illa Allah ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nimekiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
nakiri kwa moyo,
nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi yangu kwa Mungu mmoja angai nabo.
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu kwa Mungu ni mmoja. Engai nabo. Nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa watu wote.
Nakiri kwa moyo, kwa kilimi, na kitamka kwa elimu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu ni mtume wa watu wote.
Ushakuwa Muislamu. Sasa huyo tajiri yako uende umwambie anakaa wapi? Ni pale kwa petrol station unachunga hapo. Kwa hii magari. Ni Muislamu. Anaitwa nani?
Naitwa Sei.
Sei. Kama anasikia hii sauti ya kuje, tumkabidhi Masai wamfundishe namna ya kutawadha, namna ya nini, tusije tukadharau mtu.
Nimempea namba yako.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wanaweza kuwa bora kwao. Masai amekubali kuingia katika Uislamu kwa sababu watu wote wana imani ya kuwa Mungu ni mmoja, na Wamasai wanasema Engai na Abo, yani Mungu ni mmoja. Sasa Masai, kuna majina ya Kiislamu, unataka gani?
Nataka Moa.
Morani.
Moa.
Wao unataka Moha?
Eh.
Moha ama jina ni Muhammad.
Mohamed.
Ukiona Moha ni hawa vijana wetu wa mtaani, hawa Jay-Z. Unakuta anacheza sijui anashikilia nini huko akifanya hivi. Hao ndio wanakata jina wanajiita Moha, lakini jina ni Moha Muhammad.
Muhammad.
Ndio sasa utaitwa Muhammad kuanzia leo. Na huyo kama anasikia sauti hii mwenyewe anamfanyia atakuwa masul siku ya Kiyama, aelekezwe. Ndio nilikuwa nasema Mwenyezi Mungu anasema wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wanaweza kuwa bora kwao, na wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, wanaweza kuwa bora kwao. Mwenyezi Mungu haangalii sura zetu, Mwenyezi Mungu haangalii mavazi yetu, Mwenyezi Mungu anaangalia roho zetu. Hata ingawa unajua mimi nasikitikia ndugu zetu wa wananchi, mimi nawasikitikia sana wallahi. Na unajua nawasikitikia sana Wakristo. Nawasikitikia sana wallahi. Kwa sababu mnafanyishwa kazi ya bure. Leo mmeshinda mkifanya kazi ya bure. Na ndio tunaweka vitabu pale, tunaweka na viti na meza. Ukitaka kuuliza swali, njoo uliza swali. Tukiweza tunakujibu, kama hatuwezi tunaenda kwa mashaka wetu. Tunawauliza jibu tunakuletea. Na ndio unakuta mahubiri ya Kiislamu tofauti na mengine. Ingine ni sarakasi. Usiona Masai sasa unabadilika, unavaa kanzu kama Yesu. Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili umpatie asiye na kanzu. Vaa kanzu yako. Vaa kanzu yako Masai. Kuna mwingine watu wanaona kama ni utani, watu wanaona. Kuna mwingine alisilimu pale nalo pale panaitwa Ololunga. Unasikia alisomo.
Naam.
Masai na ni imamu.
Ololunga.
Ololunga. Na ni Masai na ni imamu wa msikiti.
Hata wewe utakuwa imam inshallah.
Wa huko Maralal. Maralal wa Samburu, si ndio? Kama tusa.
Niko kuja.
Kama tusa. Vaa kanzu yako Masai. Ukae kama Yesu. Shetani mbaya sana. Shetani anapoteza watu. Shetani anaonyesha watu maisha ya duniani maisha mazuri. Duniani ni kuzuri, duniani kuna raha, lakini siku ya kiyama anakuruka futi 10. Shetani atakuruka futi 10. Yeye wadanganye tu, danganyweni tu. Mungu anasema shetani anapamba vitendo za watu vibaya na vichafu waone ndio vizuri. Ndio unakuta kuingia nyumba ya Mungu ni bure, lakini kwenda disco ni kulipa, na watu wamejaa kwa disco. Watu wamejaa huko kwa raha. Nyumba ya Mungu kuingia ni bure, lakini watu ni wachache. Kwenye kuna gharamiwa ndio unakuta watu wamejaa huko kama leo. Masai, tunaona sasa. Naona mambo iko sawa. Umesema unafanya kazi kwa nani?
Hapo kwa Sei.
Anaitwa Sei.
Mama Dola.
Oh, Mama Dola. Oh, ni mama. Oh, ni hoyo. Uende umwambie umesilimu, akukabidhi mwalimu wa kukufundisha dini. Wakikataa watapata madhambi kwa Mungu. Sawa? Hata wao wenyewe wanajua. Usome na hata unajua ungekuwa ufanye kazi ningekupeleka pahali ukae miezi 3 unakula na unalala usome. Lakini kwa sababu uko kazini, unafanya kazi, jioni unaenda pale unasomeshwa dini, sawa? Nafikiri hebu enda naye mpaka, hebu mpeleke. Hebu angalia, mimi hata sijui ametokea wapi. Mwenyezi Mungu ni wa maajabu. Pia hata ametokea wapi? Amekuja akasema yeye anapenda sana kuwa Muislamu. Nafikiri